Watoto wanaosoma katika kaunti ya Kisii wamekuwa sehemu bora, lakini utawala uliopita kumekuwa na visa vya machafuko ya wanafunzi katika shule za kaunti hiyo. Kamanda wa kaunti ya Kisii anasema kaunti hiyo inakumbwa na visa vingi vya moto shuleni na kuongeza kuwa kufikia sasa matukio ya moto 4 yametokea katika shule za sekondari na machafuko kuweza kuripotiwa.
In recent past, we are experiencing a lot of fire incidents in our schools. Mashule yetu, in the last 3 months, we have experienced 4 fire incidents in our secondary schools.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Alan Macharia anautaka usimamizi wa shule hizo kutilia maanani mwelekeo uliopo wa machafuko na kushughulikia lalama za wanafunzi hao kabla hali haijazidi kupelekea uharibifu wa mali na kupoteza maisha.
And I want to call upon the management of the schools that they need to get close to the grievances of the students and be able to arrest these situations before they degenerate into destruction of property and lives. I have instructed all the sub-county security teams to work closely with you. So it's just upon you, the teacher, to approach the security team within your area of jurisdiction, and together with you and your teachers, you should be able to handle the insecurity incident.
Mbali na hayo, serikali ya kaunti ya Kisii imeahidi kuanzisha mpango wa ukarabati wa vituo vya familia za mitaani katika kaunti hiyo kabla ya kuhamisha familia hizo.
This is an issue that we attempted handling with the last administration. In fact, I want to tell you, we even have their register. We know who is where. But the unfortunate thing was, where do we take them? I am happy you have promised to tackle that issue.
Macharia amepongeza serikali ya kaunti hiyo kwa kuahidi kusaidia familia hizo, akisema idara zinazohitajika katika serikali ya kitaifa zinazoshughulikia moja kwa moja familia za mitaani ziko tayari kushughulikia swala hilo.
Turning the pressing issue of street urchins that continue to be of concern of my administration, my government will embark on a rehabilitation program for the street families by first renovating rehabilitation centers domiciled in the county before relocating the family there. Rehabilitation efforts will include training the street families and equipping them with skills and tools to enable them to engage in a meaningful income-generating business venture.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.